Kupitia Jifunze Leo YouTube channel ninakuletea historia ya mapinduzi ya kijeshi BurkinaFaso tangu mwaka 1960 mpaka mwaka 2022. Makala hii imeandaliwa na Paul Alois Mgaya na kusomwa na Paul Alois Mgaya. Tuanze na mwaka 1960. Mapinduzi ya kijeshi huko BurkinaFaso yaliimarishika miezi ya kudhoofisha uhusiano kati ya aliyekuwa rais wa zamani Roch Marc Christian Kabore na jeshi lake. Wakati huo nchi ambapo idadi kubwa ya watu na jeshi lilipoteza matumaini na kujawa na hofu kufuatia mauaji ya uvamizi wa kijihadi. Hivyo hii iliweka alama kwenye nchi tangu uhuru mwaka 1960 na kuona kwamba rais wa zamani Roch Marc Christian Kabore ameshindwa kuiendesha nchi, hivyo jeshi lichukue mkondo wake. Tuangalie mwaka 1966. 1966, tarehe 3 mwezi wa kwanza 1963, jeshi lilijizolea nguvu kufuatia mgomo na maandamano dhidi ya ugumu wa kiuchumi ambao ulisababishwa na hatua ya serikali dhidi ya kubana matumizi. Hivyo Rais Maureen Yomego aliporwa mamlaka na kubadili Chief Abakari Senghor Lamizana. Mwaka 1974, kufuatia mgogoro wa kisiasa, ikabidi katiba iwekwe pembeni kulingana na kutofautiana kwao na bunge likavunjwa. Mwaka 1980, tarehe 25 mwezi wa 11 1980, yaani baada ya miaka 14, Rais Sangoulé Lamizana kama mkuu wa nchi alipinduliwa na kung'olewa madarakani, na hii ilifanywa na kamati ya jeshi ili kufufua na kurudisha maendeleo ambayo yaliongozwa na Colonel Saye Zerbo, na ni mtu pekee pia alichukua nguvu na mamlaka wakati huo. Mwaka 1982, tarehe 7 mwezi wa 11 1982, Baraza la Uokozi wa Watu, Council for the Salvation of the People CSP, ambalo mwenyekiti wake alikuwa ni Jean Baptiste Ouedraogo. Hivyo Jean Ouedraogo alimng'oa Colonel Saye Zerbo. Captain Thomas Sankara ambaye alifanya kazi kubwa ya mapinduzi aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwezi Januari tarehe 10 mwaka 1983. Tuje tuangalie mwaka 1983. Tarehe 4 mwezi wa 8 1983, Captain Thomas Sankara ambaye alipinduliwa kwenye mamlaka na nguvu kipindi cha matazamio akaja kuwa mkuu wa Baraza la Mapinduzi la Taifa, National Council of the Revolution CNR, na akaja akaanzisha mapinduzi maarufu ya kidemokrasia. Mapinduzi yaliongozwa na ambaye alikuwa kaka yake kwa jeshi kwenye jeshi ambaye aliitwa Captain Blaise Compaore. Mwaka 1987, tarehe 15 mwezi wa 10 1987, Blaise Compaore ambaye tofauti zake ziliibuka juu ya namna ya kuongoza mapinduzi yalishindanishwa dhidi ya Thomas Sankara kwenye mapinduzi mufu. Baba wa mapinduzi ya Burkinabe aliuawa pamoja na wasaidizi wake 12. Majaribio ya kuvamia na kumuua Thomas Sankara ambaye bado angali ni mtu anayejadiliwa kwenye utamaduni wao na kufunguliwa Oktoba 2021 huko Ouagadougou. 2014. Tarehe 31 Oktoba, Blaise Compaore aliondolewa kwenye umiliki wa madaraka na maandamano kwa kitendo cha kutaka abaki madarakani kwa njia ya kubadili katiba ya nchi hiyo ili abaki mpaka kufa au abaki milele. Mwaka 2022, tarehe 24 mwezi wa kwanza 2022, wanajeshi walivalia sare za jeshi walitangaza kupitia televisheni ya nchi kwamba wametoa nguvu na mamlaka na Rais Marc Roch Christian Kabore. Pia walitangaza kuwa bunge, serikali na katiba vimevunjwa. Kwa hiyo Marc Roch Christian Kabore aliondolewa na wanajeshi waliovalia sare ambao walitangaza rasmi kwenye kituo cha televisheni cha taifa hilo la BurkinaFaso na watu wa Burkinabe 2023. Hapa hakuna mapinduzi ila kuna mwendelezo tu, kwamba tangu tarehe 30 mwezi wa 9 2022 ambapo mapinduzi yalifanyika baada ya kumtoa kijana mdogo wa umri wa miaka 34 Paul Henri Sandaogo Damiba. Na hapo ndipo tunaona bado leo kijana mdogo ambaye kwa sasa anaongoza nchi kijeshi, naye ni Ibrahim Traore, miaka 35, na ameweka rekodi pia na ni gumzo kote duniani hivi sasa kwa Afrika pamoja na duniani kote. Nadhani hapa UN zinamwangalia kwa jicho la pekee pamoja na rais wa Russia Vladimir Putin.